Karibu sana.
Asante.
Okay. Karibu.
Asante.
Najua ningekwambia moja kwa moja kwamba unapendelea tunda gani, ungekataa, usingekubali. Ndio maana nikaona mimi nikuwahi.
Asante. Ila unajua nini? Nafurahi kuona kwamba haya matunda yanatoka hapa hapa kijijini kwetu.
Ni nidhamu ya kutunza ardhi, shukrani ya kuona baraka na rutuba tuliopewa na Mungu, na ndio maana fadhila ya namna hii inapatikana.
Ehe. Speaking of mazingira, nina shida, nahitaji unisaidie.
Sawa, una shida, lakini ukizingatia mitoka asubuhi leo biashara yangu ilikuwa mbaya sana sana.
Wewe hujanielewa, mimi siko kwa ajili ya pesa. Mimi sijakuomba pesa. Nina shida nyingine tofauti kabisa na ninaomba unisaidie. Ila itakuwa ngumu mimi kukuomba sasa hivi ukizingatia sasa hivi bado uko kazini, ila utapofunga tu duka nitarudi kukufuata ili kuongea na wewe nikueleze shida yangu.
Ah, usiogope, niambie.
Sawa. Shida yangu mimi, nyumbani kwangu ninachimba shimo. Kwa hiyo ninahitaji sana uje unisaidie kulichimba.
Kwanza hongera sana, nimepiga kelele kwa muda mrefu sana kuhusiana na uchimbaji wa mashimo ya taka. Yaani imekuwa ngumu sana kwa wanakijiji kuweza kuunga mkono kwa kitu ambacho nakiongea.
Ni sawa, lakini kwa jinsi ninavyohitaji mimi, level ambayo nimefika mimi kwenye kuchimba shimo ni ndogo, na nina uhakika kwamba mimi ninapotakiwa kuendelea huko mbele sitoweza peke yangu. Ila nikiwa na wewe najua kila kitu kitakuwa sawa.